Naam, ndugu zangu watazamaji waliopendwa, alhamdulillah, leo watazamaji wangu wa Abu Shuraim wana bahati kuona uso unaonawiri, uso wa Sheikh Athman Maalim. Alhamdulillah, nimechanganyikiwa manake ni kama surprise kuja kukuona hapa. Mimi nimezoea tu kukuona kwenye TV na kupata yani chakula cha roho, maneno mazuri ya kujenga. Alhamdulillah, sasa ndo hata nachanganyikiwa. Kwa hivyo nitafurahi sana iwapo utatoa nasaha mbili tatu bila ya kukuchokesha, ili watu wangu pia wafurahike.
Asante, barakallahu fik. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Nimefurahi pia kukutana na ndugu yetu Abu Shuraim. Harakati zake hazina haja ya taaliq, kila mmoja anaziona na anazisikia. Mwenyezi Mungu akubariki. Hii ni moja katika haraka ambayo inatakiwa kwa vijana. Lakini pia nimekutana katika munasaba wa ndoa na harusi, na wahimiza vijana na wapa pongezi vijana, na wapa pongezi wale ambao tayari wameshaingia katika ndoa, na nawahimiza wale ambao bado hawajaingia katika ndoa wafanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man razaqahu Allahu zawjatan salihatan faqad aanahu Allahu ala shatri dini, au man ruziqa imra'atan salihatan faqad aanahu Allahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri albaqi. Yeyote atakayeruzukiwa mke mwema. Na hapa utakuta kwamba kumbe riski sio pesa peke yake wala kula. Mshairi mmoja aliwahi kusema, laisa shartan an yakuna rizqu malan qad yakunu rizqu khuluqan wa jamala. Si sharti riziki iwe ni mali, huenda riziki nyingine ikawa ni akhlaqi nzuri au uzuri wa sura ambao Mungu amekupa. Lakini tutambue kwamba azauja hiya a'dhamu rizqin fi dunya, moja katika riziki kubwa sana ni mtu kupewa mke bora. Kwa hiyo ni juu yetu kwanza wazazi tuwaandae watoto wetu wa kike ili waje kuwa wake bora kwa watoto wetu wa kiume, kwa sababu ukipata mke mwema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umeshapewa nusu ya dini yako. Sasa mlango mmoja wa mambo ya zinaa na uasharati unakuwa umefungwa. Kwa hiyo falyattaqillaha fi shatri albaqi, amche Mwenyezi Mungu tena kwa nusu iliyobaki, achunge ulimi wake, awe na tabia njema, awe na akhlaq njema, kwa sababu dini ni akhlaq. Anasema mmoja katika wanachuoni, ad-dinu al-khuluq, ad-dinu huwa al-khuluq, man faqaka fi ad-dini faqad faqaka, man faqaka fi al-khuluqi faqad faqaka fi ad-dini kulli. Yani dini ni tabia tu, atakaye kuzidi katika tabia huyo amekuzidi katika dini. Asante habibi, barakallahu fikum, na inshallah muwafaqin, muwe mmepata wife na wala sio knife inshallah.
Labda tutaweza kujua labda utaondoka lini, bado upo, na kama upo labda ratiba zako za durus na za mihadhara labda.
Kwa kweli nimekuja kwa ajili ya hii harusi tu. Captain ametualika na tumeitika, ni sahibi yetu muda mrefu, pamoja na kwamba ijabatu dawa ni katika huququl muslimin, lakini tuna suhba ariqa watida labda takriban miaka 40 au 35. Kwa hiyo ni mtu wetu na ni mzee wetu na jambo lake ni letu, na inshallah sijajua ratiba yangu iko vipi baada ya leo, lakini nikiwepo inshallah Abu Shuraim utakuwa mtu wa mwanzo kujua inshallah.
Inshallah, barakallahu fik, ahsant. Ahsant, Allah, nimefurahi sana. Alhamdulillah. Hali yako? Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Hali?
Alhamdulillah, nitakuongoza
Mambo mazuri. Hata kama hutuzungumza kitu, nataka tu sura yako ionekane kwa tuko na Athman Maalim na kwenye harusi hii ya ndugu yetu Captain, inshallah.
basi inshallah.
Barakallahu fik. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.